يوم الدين. أما بعد، معاشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي جعلنا هذه اليوم الحفلة لمولد نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. شكرا في هذه اجتماعنا.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya ihtifalu li Maulid Nabii sallallahu alaihi wasallam. Tumekuja kwenye sherehe ya kukumbuka mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri shekhe wetu ametueleza kilugha hapa, tumeelewa vizuri. Naona wale wazee wazee kabisa ambao leo wamelala, lakini wameamka kwa sababu wamesikia vizuri vile amesema. Hayo ndiyo sifa ya Mtume Muhammad. Tumeambiwa ya kwamba kama wewe hutaki kumsifu Mtume Muhammad, basi Mwenyezi Mungu yeye amemsifu na anaendelea kumsifu. Wewe unamsifu saa hii tu, tukitoka hapa tena mpaka mwaka kesho tena turudiane hapo. Lakini Mwenyezi Mungu si namna hiyo. Mungu anaendelea, Mungu na malaika wake wanaendelea kumsifu usiku na mchana, wanaendelea. Ndiposa akasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, Mwenyezi Mungu na malaika wake. Angalia, Mungu yeye ndiye alimuumba huyu Mtume Muhammad, na Mungu yeye ndiye aliumba hawa malaika. Badala hawa malaika na Mtume Muhammad na madim nabii wainuke wamsifu yeye Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe aliwaumba ndio anawasifu hawa watu, yeye na malaika. Malaika ni wale ambao mnajua kwamba wa hawali, hawanywi wala hawamuasi Allah. Sasa akasema Mwenyezi Mungu na malaika wake waendelea kumusifu, kumswalia. Maana kumswalia yusalluna ala nabi, maana kumswalia ni maana ya kwamba wanamusifu Nabii Muhammadi, ni maana ya kwamba wanamfurahikia Nabii Muhammadi kwa kuzaliwa kwake mpaka Mwenyezi Mungu akampatia uongozi wa kuweza kuiongoza hii dini ya Allah Jalla Jalaluhu. Ndio maana ya kwamba swallu, sio swali kwamba tunakwenda kumswalia Allahu Akbar Allahu Akbar, hapana. Kisha Mwenyezi Mungu hapa hapa akasema ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, nyinyi mlioamini, mliomwamini Allah na mkaamini kwamba Allah wahidun, Mungu ni mmoja, wahidul qahar, yeye ni Mungu mmoja mtendaji. Kisha mkaamini kwamba malaika wako wamewekwa na Allah, Mungu amewaumba akawaweka, hawali hawanywi. Mkaamini hayo yote, basi mkishaamini mkamwamini Mwenyezi Mungu, Mungu yeye ndiyo aliamurisha ya kwamba tumswalie huyo Bwana, tumsifu huyo Bwana kwa sababu anamsifu. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Basi nyinyi mlioamini mswalieni Nabii Muhammad, mfurahikieni Nabii Muhammad, msherehekeni Nabii Muhammad, mutasalamika, mutapata amani, mutapata raha, mutapata furaha. Kwa sababu nini? Ya kumfurahikia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao huwa yeye Nabiyullah, huwa ni Muhammadun, laysa Muhammadu bin Abdullah fakat, bali Muhammadu Rasulullah. Sasa wale ambayo wanapinga ni kwamba wao wameamini tu kwamba Muhammadu Rasulullah, Muhammadu bin Abdullah. Wanajua kwamba Muhammad ni kijana cha Abdullah. Hawajaamini ya kwamba, hawajajua kwamba Muhammadu Rasulullah yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ni Muhammad Rasulullah, yeye mursali ilaina, yeye alitumwa na Allah, ni mtumishi wa Allah. Kwa sababu gani?
Jaa ilaina ayuallimuna din alislam, ameletwa kwetu sisi kwa kutufundisha dini ya Kiislamu. Man alladhi allamana kayfiyatu salah, man alladhi allamana kayfiyatu sawm Ramadan, man alladhi allamana kayfiyatu alhajj, man alladhi allamana kayfiyatu idfa zaka. Nani alitufundisha hayo yote? Bali allamana hadha kullaha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndio alitufundisha haya. Tukajua namna kuswali, tukajua namna kufunga Ramadhani, tukajua namna kutoa zaka, tukajua namna kwenda hija, tunafanya nini huko mahija, yote ni Mtume Muhammad. Innaka la ala khuluqin adhim. Mwenyezi Mungu anasema wewe uko juu umbo lizuri sana. Hiyo inatakana sisi ndugu zangu tuelewe kwamba huyu bwana ni nani. Huyu bwana amesherekewa, nikimaliza, huyu bwana amesherekewa, amefurahikiwa kabla hajapatiwa utume. Muhammad bin Abdullah huyu ambao wewe unaona kwamba ni Muhammad bin Abdullah tu, hujajua kwamba ni Muhammad Rasulullah. Sasa twende kwa Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah alifurahikiwa, alisherehekewa kabla ya kupewa utume. Hii ni dalili ya kwamba tayari huyo atakuja kupewa utume. Wakati Nabii Muhammad alipozaliwa, watu wa kwanza ndani ya Maka hawajajua ya kwamba Muhammad bin Abdullah amezaliwa. Alipozaliwa Nabii Muhammad, kitu cha kwanza kilijulisha watu waliona nyuni. Unajua nyuni? Hawa wanarukaruka hawa wa ndege. Wakaona wa ndege juu ya nyumba paa ya Mtume Muhammad. Hawa ndege wanasherehekea kule juu, wanafurahi, wanapanda, wanashuka nini, wanacheza huko juu ya nyumba. Sasa watu wakashangaa kwamba umri hawajawahi kuona wandege ambao wana hapa juu, manyumba yote kuna mboni, leo kuna nini hapa? Sasa wakaondoka. Watu walipoondoka kwenda kutaka kujua hawa ndege leo mbona tunaona wanasherehekea hapa juu ya nyumba ya Mtume Muhammad. Kumbe alipofika wakakuta ulida Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakenda wakakuta kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwisha zalika. Hiyo ni dalili ya kwanza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hautaki kutarisha wakati zaidi. Sifa za mtume ni nyingi sana. Tukitaka kumweleza Mtume Muhammad tutaeleza kuanzia saa hii mpaka kupambauke hapo, lakini haya machache khairu kalami ma dalla wa qalla, ma qalla wa dalla. Maneno mazuri matamu ni yale machache kuliko yale mengi ambayo yatakwenda kutupotelea baadaye. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atubariki, tushikamane, tuweze kumsifu Mtume Muhammad ili tuendelee kumkumbuka Nabii Muhammad, tupate sifa zake, tupate neema za Allah, kwa sababu hatuwezi kupendwa na Allah kabla hatujampenda Mtume Muhammad. Hiyo ni wazi, Qur'ani imetuambia wazi. Lazima kwanza kama wewe, qul in kuntum tuhibbuna Allah fatabi'uni. Mwenyezi Mungu alisema kwamba alimwambia qul Nabii Muhammad akamwambia in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi ya Muhammad, waambie umma zako, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mampenda Mwenyezi Mungu, fatabi'uni, nifuateni mimi kwanza. Mungu anamwambia Mtume Muhammad atuambie sisi. Tukishamfuata yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum, Mungu atatupenda na atatusamehe makosa yetu. Si tunataka tusamehewe makosa yetu na Mungu au hatutaki? Tunataka tusamehewe makosa yetu na Mungu au hatutaki? Tunataka. Basi kama tunataka makosa yetu, kuna makosa tunafanya kwa watu tunajua ni makosa unafanya, na kuna makosa ambayo una mwanadamu yanampitia bila kujua. Kwa hivyo wakati wote lazima umnyenyekee Allah. Kumnyenyekea Allah ni kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa kumpenda ni kumfurahikia na kumsherekea. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.